Siku moja naona Mungu pia aliamua kunifunulia ili niamini hichi ninachoambiwa na watu, kwa sababu kuna uwepo wa shetani pia kuna uwepo wa Mungu. Siku moja usiku nimelala, mimba yangu sasa hiyo ina miezi 12 na siku 18. Nimelala usiku siku moja nikawa naota mume wangu, kwa sababu njia yangu ilikuwa imefungukaga ya kujifungua. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa tu namwagika maji. Mume wangu ananipanua mapaja, yuko na mwanamke mmoja hivi, anaingizia mikono sehemu za siri, anatoa yule mtoto. Yaani naoteshwa. Kamtoa yule mtoto, mtoto analia. Akatoka na yule mtoto mpaka nje. Walipiga makofi mawili, akaja nyoka ana vichwa viwili. Yaani hapa shingoni nyoka kagawanyika ana vichwa viwili. Yule nyoka akamchukua yule mtoto, akamsokotea kwenye mkia, akaondoka naye pasipojulikana.
Haya, dada yetu tuliishia pale kwamba ukakutana na mtu. Huyo mtu ndo akawa anataka kukuelekeza kwamba ufanye jitihada gani, na wazo la kwenda kanisani kwa yule mchungaji aliyokuombea ili upate mtoto haukuwa nalo kwa wakati huo. Tunataka tuendelee hapo ulipoishia.
Ni kweli, yani shetani anapoingia, anaingia yani mpaka anakufunga na kila kitu. Sikuwa tena na wazo la kwenda kwa mchungaji yule. Umeona? Nilikutana na huyo baba, akaniangalizia, akaniambia wewe kuna mtu kashikilia ujauzito wako. Ukimzaa huyu mtoto utakufa wewe. Huyu mtoto akapotea katika mazingira wanayojua wao, utaishi. Nikamwambia nisaidie, mimi mtoto namtaka na mwenyewe bado najitaka. Akaniambia mimi sina uwezo wa kukusaidia, bali na uwezo tu labda uniambie ni mtu gani unayehisi anaweza akakusaidia.
Huyo mbaba aliogopa kukutibu.
Hapana, yule alikuwa hatibu, yeye anakuangalia tu matatizo yako basi. Basi akaniambia taja watu unaowajua, yani waganga ninaowajua. Nikamtajia, akaangalia, akasema hamna hata mmoja anayeweza. Hili tatizo lako ni kubwa zaidi, afu liko na watu wengi. Na hao watu wana nguvu. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Maima. Maima naye akataja watu anaowajua na hawakuonekana hata mmoja kuweza kumsaidia. Mimi kulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Maskola. Nikampigia naye akataja waganga wake anaowajua. Kwa yule dada ikaonekana kuna mtu mmoja anaweza kumsaidia, bibi mmoja hivi. Huyo bibi yuko kijiji kimoja kinaitwa Sendo Babati. Nikajipanga, nikaenda nikamwambia mume wangu. Akaniambia unataka kwenda huko? Nikamwambia nataka kwenda. Basi akanipa hela kidogo, na mimi nilikuwa na viakiba vyangu kwa sababu nilikuwa na biashara ya duka. Nilikuwa na viakiba vyangu, tukaondoka na yule rafiki yangu.
Alikupa hela nani mumeo?
Alinipa kidogo na mimi nilikuwa na viakiba vyangu. Tukaondoka. Sasa hiyo mimba inaenda miezi 11.
Na unamwambia kabisa unamwaga unaenda kwa waganga.
Naambia naenda kuhangaika. Kahangaike tu. Basi tukatoka pale mpaka Babati mjini. Tukiwa njiani tukashuka stand pale Babati, tukapanda gari za huko vijijini. Kijiji kimoja kinaitwa Sendo. Tukashuka, ni jioni ilikuwa. Kulikuwa na tulishuka maeneo ya shuleni hivi, kuna bomba ya shule. Tukanawa pale, mtoto wangu alikuwa amejisaidia yule, nikamsafisha. Tukaulizia, kuna mama alikuwa anachota maji pale bombani. Mama akasema mnaenda kwa huyo bibi. Huyo bibi alikuwa anaitwa Hoi. Majina ya kwao tena Kimbulu huko.
Unaitwa?
Hoi. Mnaenda kwa huyo bibi? Kaambia yeye. Akasema bibi anakaa ng'ambo ya mto mmoja hivi. Huo mto uoga watu hawavuki. Giza likishaingia. Labda mtafute wazee wale wa mila. Akaambia si ni wageni, hatujui yoyote humu. Na licha ya hivyo kutokujua yoyote, tuna shida naye sana na pia hatuna mwenyeji huku. Yeye ndo mwenyeji wetu. Wale bibi wakasema basi tuwasaidia. Wakatafuta wale wazee walikuwa watatu.
Kwa nini huo mto hawavuki kwenye huo muda?
Wanasema kuna vitu vingi, kuna makafara yao na vitu vingi vinafanyika kwenye huo mto usiku. Basi wale wazee walipokuja tukawasalimia, wakatuchukua mpaka kwenye huo mto, si tukasimama ng'ambo, wenyewe wakadumbukia mle. Sio hata mto mkubwa, wa kawaida tu. Baadaye wakaja wakatusema, piteni njoeni, tukapita. Tukafika mpaka kwa huyo bibi.
Yule bibi akatusalimia, tukasalimiana, akasema basi mpumzike, asubuhi ndo nitaanza kazi yenu. Tukalala. Usiku nikawa nimelala, nikawa naona vitu vingi, mara nafukuzwa na manyati, manini, yani nachomwa na miba ya nungunungu, vitu vya kutishatisha. Saa nyingine nikawa naamka kama nataka kutoka nje, lakini sijielewi, yani niko kwenye usingizi. Yaani naweweseka. Basi yule bibi akasema, asubuhi alipokuja akasema, "Eh, ndio unateseka hivyo?" Nikamwambia mimi nateseka sana. Tumbo hili linanitesa sielewi. Akaanza kuniangalia. Yule bibi akasema sasa hapa inabidi ukae huku mpaka ujifungue. Unaweza? Nikamwambia bibi naweza, maadamu nataka mtoto na mimi mwenyewe najitaka naweza. Akaniambia sasa hapa natakiwa uoshwe dawa, utapishwe, upelekwe kwenye mapango, uchanjwe, si ufanywe nini, vitu vingi akaniambia. Unaviweza vyote? Nikamwambia bibi naweza, kwa sababu hii hali inanitesa. Sio kwamba siumwi, nilikuwa naumwa. Yaani bado ile hali ya kuumwa uchungu upo, lakini sio ule ulikuwa mpaka kukuzimia. Uchungu yani unakuja unapotea, kuja unapotea.
Hiyo mimba miezi mingapi?
11. Nimechoka sana. Nilikuwa mwembamba pia, yani nilikuwa nimepauka kama muhogo ule wa kuchoma. Basi akanipa dawa ya kwanza ya kwenda kuoga. Nikawa nimeenda kuoga. Narudi nakuta amechemsha dawa nyingine ya kutapika. Haya, akasema ukitoka kutapika kuna dawa nyingine nitakuandalia ya kukupaka. Sawa bibi, hamna shida. Niko na yule rafiki yangu. Yule rafiki yangu mara nyingi anakaa na mtoto wangu yule mkubwa. Basi yule bibi nilivyotoka kuoga akasema najisikia kama vile tumbo linakata. Akaenda chooni. Kule anavyoharisha na kutapika. Anaharisha na kutapika. He! Nilitumia dawa yule bibi, dawa moja tu. Yule bibi aliharisha na kutapika mpaka mapovu, dakika ya mwisho akaishiwa nguvu, akadondoka, akapoteza fahamu. Wagonjwa wengine pale walikuwa wameshaondoka ondoka, tumebaki mimi na yule rafiki yangu. Anakaa na wajukuu zake wawili. Wajukuu zake washaondoka shule. Sasa majirani wenyewe ni porini, wako mbalimbali. Tukawa tunaenda kubisha hodi, tukauliza kwanza kwa mjumbe. Mjumbe akaja. Tukawaambia majirani zake, wengine wakatusaidia kutitia gari barabarani, gari likaja mpaka pale. Nikambeba yule bibi, yule bibi alikuwa na watoto wake wako Babati mjini. Tukapewa namba na majirani za watoto wao, za watoto wake yule bibi. Tukaenda mpaka hospitali. Ilikuwa si ni wilaya kipindi kile, hospitali ya Babati Mrara. Yule bibi alilazwa pale, bado hajapata fahamu. Bibi alikuja akapata fahamu saa 10 jioni. Akiwa amepata fahamu, akaongea na watoto wake, akawauliza watoto wake, mimi nilikuwa nje. Akauliza watoto wake, yule binti aliyotoka Arusha yuko wapi? Yuko hapa. Akaambiwa yeye ndo aliyokuleta hospitali. Akasema nataka kuongea naye peke yake, nitieni. Nikaitwa, nikafika, nikakaa, nikafurahi kumuona bibi ameamka. Bibi akaniambia, mwanangu, mimi siwezi kupona. Nikamwambia, kwa nini bibi unasema hivyo? Akasema tu siwezi kupona kwa sababu vita ulivyonavyo wewe ni vikali sana. Kwa sababu siwezi kupona nitakufa, inabidi nikwambie ukweli anayekufanya hivi ni nani. Nikamwambia bibi, nani ananifanya hivi kwani hili tatizo? Akasema hili tatizo linasababishwa na mume wako. Ah, nilishtuka. Bibi, mume wangu? Akasema eh, mume wako ndo akashikilia ujauzito. Mume wako ndo aliomuua hata yule mfanyakazi. Na hapa kuna mawili, ufe wewe au huyo mtoto aendelee kupotea. Aje amtoe yeye. Na kitu kingine, wamenishinda nguvu. Mimi wameniadhibu sana, wamenitesa sana, na hapa nilipo sina maisha, mimi nitakufa, siwezi kukusaidia. Nikamwambia bibi hapana, kwani ilikuwaje? Akasema muda ambao unaniona sina fahamu, nilikuwepo nao. Wamenichukua, nyinyi mlibaki tu hapa na kama kimvuli tuseme. Kwa hiyo mimi siwezi kuishi, nitakufa. Lakini mume wako ni mtu mbaya sana. Niliumia sana.
Uliamini alipokuambia kwamba mume wako ni mchawi ndo anaokufanyia hivyo vitu?
Nilianza kuamini kutokana na bibi vile vitu kama yule mfanyakazi kufa, alikuwa sijamhadisia, lakini aliniambia kuna mfanyakazi wenu alikufa na chanzo ni huyu mume wako. Kwa hiyo nikawa pia naanza kuhisi kitu. Umeona?
Akaniambia sijui kama nitapona. Mume wako ni mkorofi. Mume wako ni ana asili kabisa ya uchawi automatically yake. Kweli nilibaki na mawazo mengi sana. Ilifika jioni saa 2 yule bibi alikufa. Usiku yule bibi akafa. Ikabaki ni siri yangu. Lakini huku moyoni nikiumia sana. Kwa nini mimi? Kwa nini natokea hivi? Kwa nini niolewe na mtu wa aina hii? Huyu bibi kafa, hana hata kosa lolote, kama vile nimekuja kusababisha kifo chake. Lakini nikabaki nayo moyoni. Tulirudisha mwili wa marehemu kesho yake asubuhi. Jioni tukazika kule kwake. Ikiwa pale kwenye msiba, watu wakawa wanaongelea alikuwa na mgonjwa anamtibia katoka Arusha, watu majirani tena. Wakasema kuna yani, nikasikia wanasema dada yake pia na huyo bibi ni mtaalamu. Akasema anaweza kukusaidia. Ikabidi nimfuate dada yake na marehemu yule bibi. Nikamuelekeza yule bibi, nikamuelezea, yeye huwaga haangalii wala anatoa tu dawa. Namuelezea shida yako anakupa dawa. Yule bibi akaanza kunipa dawa. Nimekaa kwa yule bibi karibia wiki 2. Akanipa dawa moja hivi, akaniambia dawa ukifika nyumbani kwako itumie siku 12. Ukimaliza nenda hospitali, mimba yako itaonekana na utazaa kawaida. Basi nilirudi Arusha, lakini nilikuwa sina furaha na yule bwana.
Ulimwambia kwamba ndugu yake alifariki kwa sababu labda ya kukutibu wewe?
Sijamwambia, hii ilikuwa ni siri yangu kwa sababu angenichukia pia. Kwa hiyo nilirudi Arusha, nikaendelea kutumia zile dawa. Siku 12 nikaenda hospitali. Fika nikapiga ultrasound, bado ikawa inaonyesha sina mimba. Kila kitu yani hivyo, lakini naumwa uchungu. Basi nirudi nyumbani, nililia sana. Kamkabidhi tu Mungu. Mamangu akaniambia sasa hamna jinsi, muombe Mungu wako tu akusaidie mama yangu. Siku moja naona Mungu pia aliamua kunifunulia ili niamini hichi ninachoambiwa na watu, kwa sababu kuna uwepo wa shetani pia kuna uwepo wa Mungu. Siku moja usiku nimelala, mimba yangu sasa hiyo ina miezi 12 na siku 18. Nimelala usiku siku moja nikawa naota mume wangu, kwa sababu njia yangu ilikuwa imefungukaga ya kujifungua. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa tu namwagika maji. Mume wangu ananipanua mapaja, yuko na mwanamke mmoja hivi, anaingizia mikono sehemu za siri, anatoa yule mtoto. Yaani naoteshwa. Kamtoa yule mtoto, mtoto analia. Akatoka na yule mtoto mpaka nje. Walipiga makofi mawili, akaja nyoka ana vichwa viwili. Yaani hapa shingoni nyoka kagawanyika ana vichwa viwili. Yule nyoka akamchukua yule mtoto, akamsokotea kwenye mkia, akaondoka naye pasipojulikana. Nikawa yani yule nyoka akamchukua mwanangu naoteshwa, lakini akamviringisha kwenye mkia, akaondoka. Wenyewe wakarudi na yule mwanamke wakanisafisha, lakini ni mume wangu. Wakanisafisha, walipomaliza kunisafisha wakatoka nje. Bado naendelea kwenye hiyo ndoto, nikawa naona walipotoka nje wakapiga makofi kama matatu hivi, wakatokea watu wengine, lakini sikuwajua nyuso zao zaidi ya yeye mume wangu na yule mama, kwa sababu wale wengine walikuwa wamejipaka sijui ni nini usoni, ila walikuwa wengi wengi. Pale nje kwangu kulikuwa na mti, wakakusanyika kwenye huo mti, na kulikuwa na nyumba nyingine ambayo tulikuwa tumeanzia maisha ambayo siitumii hiyo nyumba. Basi walipiga tena mluzi miwili, yule nyoka akaja. Yule nyoka alikuja na yule mtoto. Yule mtoto yuko hai. Mtoto alikuwa analia. Walikoka moto mkubwa, wakamchukua yule mtoto, walimpasua mtoto.
Yaani kwenye ndoto unaona.
Walimpasua yule mtoto katikati, wakamweka jikoni. Yule mtoto aliungua mpaka akaisha. Kiukweli tu Hiyo ni ndoto ilikuwa.
Walimchoma.
Walimchoma yule mtoto, wakamaliza pale, wakachukua kinu. Baada ya kumchoma mtoto aliungua, si unajua mtoto mchanga analainika haraka. Walimchukua wakamtwanga twanga twanga yule mtoto mpaka akawa kama vile unga, ukatoka kama unga vile. Baada ya kumtwanga, basi wakachukua ule unga wakagawana wote waliokuwa mle. Hatimaye walipotea. Baada ya hapo mimi nilishtuka kwenye ile ndoto. Nilivyoshtuka, cha kwanza niliangalia tumbo langu, nikalikuta halipo. Pia nikahisi mkojo. Na pia nilishtuka sana. Nilivyoshtuka vile, yeye alikuwa pembeni akaniona, yeye alikuwa macho akaniuliza, "Nini mbona umeshtuka hivyo?" Nikamwambia nimeota. Alikimbia akaenda akaniletea maji ya kunywa, nikanywa. Akaniuliza unaota nini? Nikamwambia nimeota babangu amekufa. Nilimdanganya. Umeota babako amekufa yeye. Basi hiyo ni ndoto tu, lala. Nikamwambia lakini nasikia mkojo, saidia niamke. Nikaamka. Nilipoamka ule mkojo nilishindwa kuzuia. Ulikuwa ni mkojo yani nimesimama, mlango wangu wa chooni ulikuwa wa kioo. Nikiwa nimesimama pale chooni nikijiuliza hii ndoto ni ndoto gani kwenye ule mlango wa kioo, ule mkojo ulinishinda kuzuia. Nikashangaa mkojo umefanyaje? Umetoka. Lakini naangalia hivi sio mkojo, ni damu nyingi sana. Na lile tumbo likawa limepotea. Basi nilianza kubleed huo usiku ulikuwa saa 8. Nilibleed mpaka inafika saa 10 sina tena fahamu. Nilipoteza fahamu. Nikuja kupata fahamu ni kesho yake asubuhi saa 4 niko hospitalini Kaloleni. Nilishinda pale nikiwa kwenye hiyo hali ya period. Kesho yake wakanihamishia hospitali kubwa Mount Meru. Nilikaa hospitalini miezi miwili. Nilichukua chupa za damu kwa sababu ilikuwa inawekwa inapitiliza. Chupa 68. Kila nilipowekewa damu nilibleed. Kila nilipowekewa damu nilibleed. Hali ambayo ilinifanya nikawa dhaifu sana. Kila nikifikiria ile ndoto nilikuwa naumia sana. Kwa sababu nikawa naamini ni ukweli ni mume wangu kafanya hivi. Na kwa nini mimi niteseke muda mwingi hivi? Kwa nini niteseke mwaka mzima? Kwa sababu miezi 12 na siku 18 ni mwaka mzima. Kwa nini niumie na tumbo hivi? Halafu kwa nini anilipe hivi? Kosa langu ni lipi? Kosa langu kumpenda yeye. Basi asingenitesa hivi, nisingewahangaika huku mara kule mara hivi. Yaani kiukweli tu nilikuwa na mawazo sana. Baada ya hospitali pale damu ikawa inawekwa inapitiliza. Ndugu zangu waliwasiliana na wazazi wangu nyumbani. Mama yangu akasema kuna dawa, lakini hiyo dawa anatakiwa atumie mume wake asiione. Hiyo dawa anatakiwa anywe na chai. Mama alituma hiyo dawa kwa anti. Anti alipokea ile dawa, akaichemsha na chai, akaniletea. Asubuhi sana kabla ya mume wangu hajafika, kwa sababu alikuwa na huyu mtoto mwingine lazima amuandae yule mtoto wangu mkubwa. Kwa hiyo akawa anachelewa kuja. Shangazi alipokuja akaniambia hii ni dawa. Mama kaituma, kunywa hii dawa isionekane kwa mtu yoyote. Akanipozea ile chai ilikuwa kama kwenye jagi hivi, jagi limejaa. Akanipozea, akanipozea, akaniambia kunywa. Nikanywa ile dawa. Namaliza, shangazi anaenda kusafisha vyombo na anakutana na yule baba mume wangu. Na shangazi, mbona leo umewahi? Akaambia kuna sehemu nilikuwa naenda, nimeona nije nimuone mapema kwa sababu nimekaa hospitalini miezi miwili. Kila siku naishi kwa drip. Chupa 68. Basi yani naumia sana. Basi baada ya hapo siku ile ilipita, kesho yake nikaamka sina period. Kesho kutwa yake niliruhusiwa kwenda nyumbani. Nikaja nyumbani, maisha yakaendelea.
Kumwambia.
Sikumwambia, ila tu ndio hivyo, tukawa tunaulizana, ndugu ananiuliza, majirani, mimba ile imekuwaje? Anambia ni Imepotea, labda nilikuwa na upepo tumboni, yeye mwenyewe akajifanya ni mtu wa kushangaa sana, kwani imekuwaje mke wangu hivi? Lakini ikabaki ni siri yangu moyoni. Nilikaa nikahangaika, baadaye nikaja nikagundulika sina chango, nikaanza kutumia dawa fulani hivi za kienyeji za chango. Nikiwa natumia zile dawa nilipata mimba nyingine. Mtoto wangu huyo wa pili sasa ambaye ndo ana miaka 9. Mimba ile ilinisumbua sana kwa sababu nilifikisha miezi 4 nikawa na hali mbaya sana. Sina damu. Mimba ile miezi 4 ikawa inanisumbua sana. Baadaye nikuja nikapewa bed rest. Mimba ilikuwa na miezi 4 kama na nusu hivi, nikapewa bed rest. Nimekaa hospitali miezi 5 karibia kasoro. Mara leo sina damu, mara kesho sina maji, mara hivyo pressure, mara nini, hiyo mimba. Nikaa hospitalini muda mrefu sana. Kadri ile mimba ilivyokuwa inazidi kukua, ikawa inazidi pia kunisumbua zaidi, na bado niko hospitali. Baadaye nikuja nikaongea na mama. Mamangu akaniambia, na wewe mtoto naye utamkosa kama yule mwingine. Fanya uje nyumbani. Hapo nilikuwa nimebakisha wiki 3 tu za kujifungua hiyo mimba nyingine, huyo mtoto wangu wa pili sasa ambaye ndio huyo ana miaka 9. Basi nilitoroka hospitali. Nikaenda kulala kwa anti yangu.
Ulitoka na pia bila hata kumwaga mmeo huyo.
Nilitoroka hospitali tu kwanza, nikaenda kulala kwa anti. Nikamwambia anti nifuatie vitu vyangu. Anti akanituma watu wakaenda kunichukulia vitu vyangu pale hospitali. Nililala pale kwa anti asubuhi, mume wake na anti alikuwa ni driver taxi. Alinichukua akanipeleka mpaka kwangu. Nilikuwa na marafiki zangu, nilikuwa nimewasiliana nao, nikamwambia pia nilikuwa nakaa na watoto wake yule baba, wale watoto wa kwanza wakubwa, wale wa mke mwingine, yule mwanamke wake mwingine. Wale watoto walikuwa wameniandalia kila kitu. Kwa hiyo nilipofika asubuhi pale, nikamkuta naye ndo anajiandaa anataka kuja hospitali. Nikamwambia mimi naondoka nyumbani. Akaniambia, unaondokaje? Wewe unatakiwa ukae hospitali mpaka ujifungue, huko kijijini unapoenda kuna huduma gani? Nikamwambia bora nikafie kwetu. Napojiona hali yangu sio nzuri, acha niende nyumbani. Akakataa. Akasema sina nauli ya kukupa wala nini chochote. Wewe ni mke wa mtu unajiamliaje? Nikamwambia una mawili. Uniruhusu au uniandikie talaka. Huwezi kuniandikia talaka saa hii, talaka inifuate nyumbani kwetu. Mimi naondoka. Alikataa. Lakini mimi nikiwa hospitali pale, nimekaa muda mrefu, sikuwa na hela kwa sababu nilikuwa hospitali, lakini pia wanasema wema ni akiba. Mimi kuna kijana ambaye nilishawahi kumtendea wema kipindi nikiwa msichana, hata sijafikiria kuolewa. Yule kijana alikuja akanipa hela nyingi sana pale hospitali nikiwa nimelazwa. Kwa sababu ni labda nikurudishe nyuma kidogo. Nilivyokuwa msichana mimi nilishawahi kufanya kazi Sheikh Amri Abeid, uwanja ule wa mpira wa Arusha ule. Nishawahi kufanya kazi pale. Baada ya kutoka pale nilikuja nikafungua mama ntilie yangu. Nikiwa kwenye mama ntilie, kuna kijana mmoja hivi siku moja mchana alinikuta naosha vyombo. Akaniambia, dada samahani, naweza nikakusaidia kuosha vyombo kanipa hata ukoko? Nilivyomwangalia kiukweli tu mimi ni mtu ambaye na huruma sana. Nika imagine huyu anaweza kawa ni mdogo wangu. Mimi na wadogo zangu wengi. Kweli mdogo wangu anaweza kasikia njaa popote alipo akaosha vyombo ndo akala chakula, na ni mtoto wa kiume? Hapana. Kwa nini huyu nisimsaidie tu? Nilimwambia ingia ndani, mdogo wangu akaingia ndani, mimi nikamaliza kuosha vile vyombo nikamfuata. Akaniambia, dada, kwanza nimekula juzi. Sijala. Jana usiku sio nimekula chakula gani, sio miogo. Nikamwambia unapendelea kula chakula gani? Akasema kwa sababu sijala muda mrefu nipe ugali. Nilimpa ugali akala, nikamwagizia maji, nikamwagizia soda. Nikamuuliza ni mtu wa wapi? Akaniambia ni mtu wa Kigoma. Nikamwambia basi utakuwa unakuja kula hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mpaka mambo yako atakapokaa sawa utaniambia. Sitokudai hata senti 5, hutoosha vyombo, utakula tu. Basi yule kijana kweli alikuja karibia wiki. Anakuja anakula anaondoka asubuhi, mchana, jioni. Akawa kama mdogo wangu kabisa. Alikuja akapotea tu, sijui aliendaga wapi. Lakini mimi nikiwa hospitali nimelazwa, hiyo mimba ya mwanangu nimelazwa. Kumbe nililazwa na mke wake kitanda kimoja yule kijana. Mimi nishasahau hata kama nishawahi kufanya kitu kama hicho.
Alikuja siku moja, mke wake alikaa siku 3 pale hospitali. Kila akija ananiangalia sana. Mimi nikajua labda mtu ananionea huruma na hali ninayopitia. Alikuja mchana akaniuliza, dada, huyu mwanamke yuko wapi? Alikuwa hapa. Nikamwambia huyu kapelekwa nani, kapelekwa leba, na ninavyosikia kashajifungua mtoto wa kiume. Leba ni wapi? Nikamuelekeza, nikamwambia nenda tu odini sasa utamkuta. Kweli kaenda odini kakuta mke wake amejifungua. Ile matunda nini tena, mwanamke akishajifungua hawezi kula. Akaniambia dada, hivi vitu utavitumia. Ila samahani dada, mbona kama nakufananisha na dada moja anaitwa dada Zakia? Nikamwambia Zakia yeye ndo mie. Kwani wewe nani? Akaanza kunikumbusha. Nikamwambia ndo wewe. Akasema yeye amebadilika, kavaa suti, kapendeza. Akasema nilikuwa nimesoma, nimeajiriwa nafanya kazi TRA. Kipindi kile kakaangu alipata matatizo akawekwa ndani, ambaye ndo nilikuja kwake. Ndio maana nikawa napata shida ya chakula na nilirudi nyumbani. Sasa hivi nimeajiriwa na huyu alikuwa hapa ni mke wangu. Akaniambia dada, nikushukuru sana kwa sababu kipindi kile pia ningeingia kwenye ujambazi, ningefanya vitu vingi kwa ajili ya njaa. Lakini ulinistiri dadangu, sina cha kukulipa na kuombea tu maisha marefu. Aliingia mfukoni akanipa 200,000. Yule kaka akasema dada Zakia asante sana. Kwa hiyo ikawa imepita siku 3 anakuja kuniona. Ikipita siku 2 4 wiki anakuja kuniona. Akija kuniona 50,000, 20,000, 30,000 ananiachia. Kwa hiyo nikakuta natoka pale hospitali na kama 400,000 hivi. Umeona? Sasa yule mwanaume asubuhi ile tunalumbana, ananiambia sikupi hata nauli ya kwenda huko kwenu. Sina hela. Mimi nikamwambia sasa mimi naondoka. Nikamchukua mwanangu yule mkubwa, nikamweka mgongoni, nikabeba vitu vyangu. Gari kidogo lilikuwa limepaki mbali. Nikampa watoto wangu wale wakanisaidia, watoto wake wale walikuwa kama watoto wangu. Wakanisaidia, nikaingia kwenye gari, nikaondoka stendi. Nafika stendi nikakuta gari za kwetu zimeshaondoka. Nikapanda gari za Singida ambapo nitafika Babati, nitashuka, nitatafuta magari ya kuja kwetu. Basi nikiwa stendi pale, yeye alikuwa na pikipiki akaniwahi, akanikuta. Alinipa hela shilingi 100,000 yule mwanaume. Ndo uende huko kwenu, yani ni bora tu talaka ikufuate. Nikamwambia itakuwa vizuri. Kwa sababu pia tushagombana sana hapo, tushapigana sana. Yani yashanifanyia visa vingi mno. Kwa hiyo nilikuwa nishakinai. Umeona? Basi nikaondoka kwenda nyumbani. Nifika Babati nikashuka. Magari ya kwetu yakaja, nikapanda. Basi nikapanda magari ya kwetu. Tukiwa kwenye gari ilinyesha mvua kubwa sana na kuja nyumbani. Kubwa mno. Tumefika mahali kuna daraja ndo unaingia sasa karibia na vijiji vya kwetu. Gari inaingiza tu miguu ya mbele hivi, yani kwenye hilo daraja, daraja likakatika kati kati. Umeona? Gari ile ilichofanya ni kurudi nyuma, ikageuza, ikatushusha wote pale. Kulikuwa na watu wanavusha. Mtoto wangu akavushwa na mizigo ikavushwa. Kabaki mimi na watu wengine. Tulikuwa kama watu 15 hivi. Wakasema tushikane, tukishikana hivi tunaweza kuvuka bila shida yoyote. Kweli tukashikana, tukadumbukia kwenye yale maji, tukaanza kuvuka. Lakini huwezi kuamini, yale maji yaliacha watu wote akanichukua mimi. Na nilikuwa na mimba nimechoka. Mimba yangu ilikuwa imebakiza wiki 3 tu kujifungua.